Naam, karibu mtazamaji popote ulipo, kila Jumamosi saa kama hizi 12 hadi saa 1, bila shaka ni Kimasomaso hapa katika studio zetu za KTN, na kupa mwaliko mie Lofty Matambo ili uweze kuyapata yote kwa ufasaha. Tutakuwa tunajadili leo swala hili la unywaji pombe. Je, ndoa na pombe vinapelekana ama lazima kimoja kiondoke kisaze kile chengine? Unywaji pombe haramu nchini Kenya umekuwa donda ndugu na sugu licha ya juhudi za serikali kujaribu kukabiliana na tatizo hilo. Maeneo mengi bado yanaendeleza uraibu huo haramu ama kwa njia haramu. Kumekuwa na dhana kwamba baadhi ya maeneo nchini Kenya yametia fora katika unywaji pombe kiasi cha waume ama wanawake pia kushindwa na shughuli na majukumu yao katika ndoa. Visa kama hivi ndio vinatupeleka katika sehemu ya kisa changu hii leo, ambapo ulevi na ndoa tunavipa darubini. Kunaye binti wa umri wa miaka 27 ambaye anatoka maeneo ya Kiandutu kule Thika. Alishindwa na mwanaume mlevi na hiki hapa kisa chake.
Nilioleka 2011. Mzee bado alikuwa mlevi, hakuwa anakunywa vile. Kukakaa ndo akaendelea kukunywa. Akajifungua my first born 2012 mwezi wa 6 ndio nilijifungua first born yangu. Halafu nikakaa bado akaendelea kuwa mlevi. Vile tunazidi kukaa ndivyo anaendelea kuwa mlevi. Tukakaa tukakaa ndio nikapata mimba ya huyu. Nikaenda nikapelekwa hospitali, kupelekwa maternity, hakukuja maternity. Nikashindwa kwani kunaenda aje. Haya vita, akikunywa pombe, vita, najipata saa zingine hata hakuna chakula, hamkuli juu ya vita. Pombe ndio hiyo, akipata pesa muulize tu aende akunywe. Okay, kutosheleka hakuwa ananitoshelesha. Lakini sasa unaenda unampata mahali fulani ukiwa na wanawake wengine. Akikuja sasa ukimuuliza mahali fulani nilikupata, tena inakuwa vita. Sasa nikaona badala ya kuishi hivyo, nikaona hiyo maisha mimi sitawezana nayo. Mimi nikipata kibarua ya kufulia mtu nguo, nafua. Nikiitwa kama hapa kwa hiyo hoteli nikuje nisaidie mama kupika, nakuja. At least ndio watoto wangu wapate chakula cha hiyo siku. Hapo hata akibadilika, mi siwezi mkubali. Kwa ile mateso amekuwa akinitesa, anajua mimi ni mtoto yatima na anakuwa akinitesa tu bado akijua tu hivyo. Kwa hivyo siwezi kubali. Nikapata mwingine naweza oleka. Na at least ndio nitimize ile ndoto yangu ya kupata wale watoto nilikuwa nimepanga kupata. At least ndio nione kama maisha bado itabadilika kulingana na vile nimekaa na vile nimeona, nione at least kama kutakuwa na change. Yeah. Pombe imejaribu kumalizwa, sijui imekuwa aje. Lakini unajua shida ni unajua kuna watu sasa hawa watu wenye wanauzanga hiyo pombe hao ndio wabaya. Juu vile kulisemekana hiyo pombe imalizwe, kuna sehemu hazikuisha hiyo pombe. Na bado hizo pombe bado zinauzwa. Na sasa hiyo ndio inafanya, hiyo pombe ndio inafanya ndoa nyingi zivunjike.
Naam, ndo kisa chake hicho Veronica Njoki.
Msichana wa miaka 27 alisema tosha, kwa sababu hawa wawili tu tumepata na huyu bwana na hawatunzi, basi wacha ikae. Na ndio maana leo katika mada yetu tutakuwa na kuelezea ni nini haswa tutataka uchangie, lakini kwanza kabisa labda ujue studioni niko na nani. Kama kawaida huwa siko peke yangu, mwanasaikolojia mshauri wetu Dan Mugera, karibu.
Asante Lofty.
Karibu sana studioni. Vile vile tuko na Farida Saku. Huyu ni kijana tu ambaye anafahamu kwa kiwango fulani masala haya ya mahusiano, atakuwa anazungumza nasi pia, anaangalia nini yeye kama kijana katika huyu bwana ambaye anamhitaji. Kwa hivyo sema nasi katika mada yetu kuu leo ni ulevi na ndoa, na ndio maana tunakuuliza, je, ulevi ni kigezo tosha cha ndoa kuvunjika ama wanandoa kuachana? Kwa hivyo zungumza nasi katika mitandao ya Twitter @LoftyMatambo, @KTN News, @BrandMugera, sio @BrandDanMugera. Mugera iko sawa hiyo? @BrandMugera ndio Twitter, @BrandDanMugera Twitter handle yake.
Dan Mugera.
Tuambie la ama ndio. Je, unadhani ulevi ni sababu ama kigezo tosha cha kuifanya ndoa ivunjike ama wanandoa kuachana? Mwishoni mwa kipindi na pia katikati tutakuwa tunaangazia Twitter zako ama maoni yako, lakini kwa sasa tuingie katika mahojiano. Dan, unadhani vipi wewe kwamba huyu binti alifaa kumwacha bwanake kwa maana amekuwa mlevi?
Unajua ulevi si kwamba mtu anakuwa na lile kusudio la kumwacha bwanake, lakini inafika mahali nafikiri kulingana na utafiti wetu kwamba inabidi, kwa sababu hakuna kitu ambacho huyu mtu sasa anaweza kusaidia, anakuwa mzigo sasa, anakuwa kama mtoto. Sasa kulingana na vile ninavyoangalia ulevi kama ni wa wastani, sioni kama kuna shida, lakini unapofika ulevi wa kupindukia, ulevi ule wa kumfanya mtu sasa aache majukumu yake, mtu mpaka anafutwa kazi, hawezi kuingia kazini masaa yanayohitajika, na nyumbani akija pia majukumu yake yamemshinda. Sasa anakuwa kama mtoto, kila siku mke anafanya kuitwa, mume wako ameanguka kule kwenye mtaro, anaenda anamchukua. Sasa inakuwa ni kazi mara mbili, utalea watoto ama sasa nitaanza sasa kulea mume kwa sababu ameshindwa kujukumika kwa sababu ya ulevi wa kupindukia. Sasa ile mtu badilika, lakini mtu lazima akubali na aingie katika ile tunaita rehabilitation.
Lakini mtu hubadilika,
Maana lazima mtu aelewe ya kwamba kileo chochote kina uwezo wa kukufikisha wewe katika ile mahali tunaita kwa lugha yetu ya kisaikolojia dependencies. Na dependency syndrome zinapoanza kujitokeza kiasi ya kuwa wewe hauwezi fanya chochote Lofty mpaka unywe kidogo. Yaani wewe
wanaita wenyewe kutoa lock.
huwezi kuwa timamu wakati wowote, maana unajihisi ni kama kuna kitu kimekoseka. Basi hapo sasa umekuwa dependent. Na unapofika katika kile kiwango kile, basi kuna athari za kuu sana kwako wewe binafsi katika maisha yako ya kibinafsi na wale watu wanaokuzunguka, haswa jamii.
Naam. Farida, ni vigezo gani ama ni vitu gani huwa unaangalia kwa jamaa ndo mpende, awe mchumba wako awe bwanako?
Okay, mambo ambayo mimi naweza tazama ni kwamba mtu awe mtu mcha Mungu, jambo la kwanza, na mwenye maadili mema. Hilo jambo la pili ambalo mimi naweza angalia zaidi. Haya mengine Mungu akimjalia na elimu si vibaya, Mungu akimjalia na mambo mengine si vibaya, lakini zaidi awe mtu mcha Mungu na mwenye maadili mema.
Maadili mema ni kama yapi?
Maadili mema, mtu ambaye anaeleweka kitabia, sababu hata wengine tabia utaambiwa na majirani. Mwingine unaambiwa kwamba huyu tunamjua, huyu mlevi wa kupindukia, huwezani naye. Mwingine unaambiwa huyu ni msherati, tunajua tabia zake, hutawezana naye. Sasa maadili mema ni yule mtu ambaye amesimama, yani anajulikana msimamo wake, ni mtu ambaye labda sijui nitamtambulisha namna gani, lakini ana msimamo uliothabiti. Si mtu ambaye tuseme mlevi, mtu ambaye maybe
Mkweli
tabia zake ni mbovu, hapana. Mtu ambaye amesimama, maadili yake ni mema zaidi.
yamesimama.
Maadili mema ni mema tu, hakuna namna nyingine tunaweza kueleza.
Na iwapo umemkubali huyu kijana amekuwa bwanako, umeoana, alafu aje aanze kutindi kidogo kidogo, utamwacha?
Lazima tujue chanzo. Kila kitu kina chanzo. Kila kitu kina chanzo. Wende kawa mimi ndio chanzo cha ulevi wake. Sasa lazima tujue hichi chanzo cha ulevi ni nini. Mwingine analewa kwa raha, mwingine analewa labda mateso ama ule uhusiano umemshinda. Na wengine hulewa kwa ajili ya wale watu ambao wamemzingira, labda marafiki, Warafiki ambao tabia zao si nzuri. Sasa lazima nijue chanzo cha huu ulevi ni nini. Kama mimi labda tuseme mimi ni mke wa mtu na nikajua chanzo hiki ni mimi, lazima nijirekebishe kwanza, ndiposa mume wangu akapate kujirekebisha. Na kama chanzo chake ni marafiki, basi tutazungumza, nimweleze kwamba marafiki zako wanakupotosha na lazima ataacha. Kama ananipenda na nilimpata akiwa si mlevi, hawezi kosa kuacha.
Asipoacha
Kama nilimpata, kama labda kama niliolewa naye akiwa mlevi itakuwa ngumu, lakini kama niliolewa kwake akiwa mtu ambaye si mlevi, anaweza acha, ana uwezo wa kuacha.
Mdang, wanawake ama wasichana huchangia vipi?
Mhm.
Maanake mara nyingi katika maeneo haswa ya maeneo ya kati mwa Kenya kumekuwa na dhana kwamba wanaume wanashindwa na majukumu yao kwa sababu ya kunywa pombe, lakini haijasemekana ni namna gani wanawake wao huchangia.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna uwezekano kwamba hawa wake pia huchangia hawa wanaume kuwa walevi kupindukia kwa kiwango fulani
Mhm. Siwezi, unajua mimi ninavyojua ni kwamba ulevi kwangu mimi, watu watatumia vigezo vingi, lakini ni personal responsibility, ni lile jukumu la kibinafsi. Hivi vitu vingine unaweza sema hichi kimenisababisha, hichi kimenisababisha, sijui niko na stress, nasikia nina ugandamizo wa akili, ama nyumbani hakukaliki. Hivyo mvijisababu vya kuingia kwenye ulevi. Maana kuna njia nyingi mtu anaweza epuka ulevi hata kama unapitia katika hali gani za mahangaiko maishani, lakini hilo ni jukumu ambalo mtu anafanya nini, anachukua na kuingia katika. Kwa hivyo hii dhana ya kwamba ni wanawake katika pengine mkoa maeneo ya kati kule wanaochangia waume wao kuingia, mimi sikubaliani nayo.
kabisa.
Maana binadamu kila mtu ana jukumu, ameumbwa na Mwenyezi Mungu, amepatiwa jukumu na akili ya kufanya maamuzi ya yale mambo anayotaka. Leo hii kama ameshaishiwa na rafiki ama kuna kitu katika nyumba ambacho kinamfanya kwamba yeye anahisi anakuwa na wasiwasi, anakuwa hana amani pale katika nyumba, kuna njia nyingi za kutatua masuala yale mbali na kukimbilia kwenye ulevi.
Naam, Dang, hapo hapo tuacha tuelekee huko huko maeneo ya kati.
Mhm. Mm.
Mwakilishi wa kike Sabina Chege wa kaunti ya Murang'a alinukuliwa na vile vile tukamfanyia mahojiano